Naanza kuwa mwalimu ili tujifunze. Haleluya. Biblia hutumia lugha ya kibinadamu na mifano kumwelezea Mungu kwetu. Mkono wenye nguvu. Tufungue Biblia kwenye kile kitabu cha Kutoka sura ya 3 na mstari wa 20. Nitakuwa na maandiko mengi lakini yote ni ya faida kwetu kwa sababu tunataka kujua na kujifunza. Tuone jinsi Mungu anavyotumia mkono wenye nguvu kwenye maisha yetu. Andika mkono wenye nguvu, Kutoka sura ya 3, anza mstari wa 10.
Amen. Haya basi.
Anza mstari wa 13 hadi wa 20.
Amen. Musa akamwambia Mungu,
Musa akamwambia Mungu,
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli
tazama nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia,
na kuwaambia, Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
Mungu wa baba zenu amenituma kwenu,
nao wakaniuliza jina lake ni nani,
na wao wakiniuliza mimi jina lake ni nani, na mimi niwaambie nini?
niwaambie nini?
Nabii Alvin, ukae mbele karibu.
Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamjibu Musa akamwambia, mimi niko.
mimi niko ambaye niko.
Sikiliza, Mungu anaanza kujitambulisha kwa watu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa anamwambia Mungu, sawa umenituma, lakini nikifika kwa hawa wana wa Israeli niwaambie nini? Kwamba ni nani aliyenituma? Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anaanza kujitambulisha kwa jina. Haleluya.
Amen.
Anasema ukifika mbele zao waambie mimi Mungu niko ambaye niko amenituma kwenu.
Amen.
Mimi niko ambaye niko. Ina maana yuko siku zote.
Hallelujah.
Tunaona mitume walikufa. Tunaona manabii walikufa. Watu mbalimbali maarufu walikufa. Lakini Mungu amebaki kuwa niko ambaye niko.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Majina mbalimbali yalikufa, lakini jina Yesu bado tunaishi nalo na bado linatenda kazi kwenye maisha yetu na halitakaa li expire.
Amen.
Haleluya. Kwa sababu yeye yuko ambaye yuko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nahangaika. Mungu, unajua wakati mwingine na sisi tunakuwa ni wanadamu. Unahangaika, Mungu, naenda kuongea nini? Mbona sipati neno? Yaani unahangaika usiku kucha, unatafakari, Mungu nizungumze nini? Niseme nini na watu wako? Mpaka kumekucha. Haleluya.
Amen.
Sipati neno. Mpaka nikajiuliza nitazungumza nini? Wakati natafakari pia nikapitiwa na maono, nikaoneshwa niko nyumbani, alafu natakiwa kuhubiri, umati wa watu umeshakaa unanisubiri mimi kuhubiri. Sasa nahangaika, Mungu, ninaenda kuongea nini na hawa watu? Nipe neno lako niweze kuongea, hawa watu wanielewe. Yaani naomba tu nisaidie hawa watu, ufahamu wao unielewe. Kwanza naongea nao nini mpaka saizi sijui cha kuongea nao, afu Mungu amenyamaza kimya.
Hallelujah.
Haleluya. Nilipotoka nikakutana na watu wananishika mikono, wananisalimia, tunaelekea sasa kwenye injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nilivyotulia sasa, Bwana akasema, nenda kawaambie watu wangu juu ya mimi Mungu ni nani.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tutaona kuna watu wanakuwa na maswali mengi. Kuna watu wanawaza sana. Jamani, mwingine nimemsikia kwenye mtandao anasema yeye ni Mungu wa dunia hii, kwamba yeye alishaenda kwa Mungu akakaa naye meza moja wakaongea na Mungu.
Haleluya. Yaani nikacheka.
Amen.
Sasa kwenye haya maandiko ndio tutajua Mungu anaonekana au haonekani.
Amen.
Ila Mungu sauti yake tunaisikia.
Amen.
Ila Mungu uwepo wake tunao.
Amen.
Tunajua yupo. Lakini kumuona, hakuna aliyemuona Mungu kama mwanadamu. Na mtu anayenibishia maandiko ninayo. Haleluya.
Amen.
Na ndio tunayoyaongea, na wanaoniangalia kwenye mitandao waje na maswali yao.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Musa mwenyewe pamoja na kutumwa kwake hajamuona Mungu live. Alisikia sauti ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Na wakati mwingine tutaona jinsi ambavyo Mungu alijidhihirisha kwa umbo la mtu kama mwanadamu. Haleluya.
Amen.
Mahali pengine Mungu alijidhihirisha kwa utisho wake.
Yes.
Watu wakajua huyu ndiye Mungu. Na wakasikia mpaka ndani. Haleluya.
Amen.
Musa mwenyewe akamwambia, Bwana usinichukue hapa nisipokwenda na wewe. Haleluya.
Amen.
Lakini Bwana hakumuona uso wake. Aliona kisogo cha Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa nani aliyemuona Mungu? Hakuna aliyemuona Mungu akaishi. Mungu anatumia malaika zake. Anajigeuza. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Mungu yupo na sisi. Na hatuhitaji maswali mengi, na hatuhitaji kubadilishwa taratibu zetu na maono yetu. Usikubali kupelekwa mahali si sahihi. Neno ndiyo kila kitu kwetu.
Amen.
Tumia neno la Mungu kukupa majibu ambayo una maswali nayo.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Neno ndio Mungu mwenyewe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hatuna haja ya kumtaka tumuone live. Kila siku tunamuona. Kwa sababu uwepo wake tu.
Amen.
Ukisikia machozi anakutoka kwa mguso wa Mungu, huyo ndio Mungu. Haleluya.
Amen.
Uongo uongo?
Kweli.
Huyo ndio Mungu. Machozi. Hujapigwa, hujaambiwa nawe mtu lia, lakini unalia. Unasikia nguvu ya Mungu imekugusa.
Hallelujah.
Huyo ndio Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo Musa anaambiwa na Mungu, ukifika kwao mwambie mimi niko ambaye niko, nimekutuma kwao.
Amen.
Ehe.
Akasema,
Useme na mstari.
Mstari wa 14. Mungu akamwambia Musa,
Mungu akamwambia Musa, mimi niko Ambaye niko.
mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli.
Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli. Nabii Alvin Kambele, nataka kuhubiri na wewe. Ehe.
Amen. Mimi niko amenituma kwenu.
Mimi niko Amenituma kwenu.
Amen.
Yaani Mungu ambaye yuko ametutuma.
Hallelujah.
Amemtuma Musa kwao. Haleluya.
Amen.
Ehe.
Tena Mungu akamwambia Musa,
Tena Mungu akamwambia Musa,
waambie wana wa Israeli maneno haya.
waambie wana wa Israeli maneno haya.
Bwana wa herufi kubwa, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenituma kwenu.
Mungu mwenyewe, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu. Ehe.
Hili ndilo jina langu hata milele.
Hili ndilo jina langu na hata milele. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo Mungu anazungumza na Musa kwa sauti.
Amen.
Anamwambia ukifika kwao, kwa sababu umeniuliza, waambie mimi Mungu ambaye niko amenituma kwenu.
Amen.
Mungu wa baba zenu Ibrahimu, Isaka na Yakobo amenituma kwenu, ambaye ni Mungu yupo. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ehe.
Anasema amenituma kwenu. Hili ndilo jina langu hata milele.
Mstari wa ngapi?
Naelekea mstari wa 16.
Ehe. Hili ndilo jina langu hata milele. Ehe, point yangu sasa soma.
Nalo ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Na hii ni kumbukumbu langu hata vizazi vyote.
Mstari wa 16. Enenda ukawakusanye wazee wa Israeli pamoja,
Nenda kawakusanye wazee wa Israeli pamoja,
ukawaambie,
ukawaambie Mungu mwenyewe, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilia.
Bwana wa herufi kubwa, Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amenitokea akaniambia, hakika nimewajilieni tena. Tena nimeyaona mnayotendewa huko Misri.
Tena nimeyaona mliotendewa huko Misri. Weka koma.
Amen.
Mateso unayoyapitia Mungu anayaona.
Amen.
Ndio ujue Mungu anaishi. Mungu ana macho, ana masikio, anasikia, anahisia, anahisi vile tunavyohisi maumivu. Haleluya.
Amen.
Anasema nimeyasikia na kuyaona mateso yenu. Kwa hiyo Mungu anaposhuka kama niko, anakuja kututengeneza, kututoa kwenye hayo mateso.
Hallelujah. Amen. Amen.
Naomba Mungu ambaye yuko kwenye maisha yetu ahusike kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Chochote ambacho kimekuwa mateso kwako kiondoke katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Mungu yupo.
Amina.
Anasema nimeyaona mateso yenu.
Anasema nimeyaona matendo mnayotendewa huko Misri, nami nimesema
Na mimi Mungu nimesema
nitawapandisha kutoka katika mateso ya Misri
nitawapandisha kutoka kwenye mateso ya Misri
na kuwaingiza nchi ya Mkanaani
na kuwaingiza katika nchi ya Kanaani, na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhiti na Myebusi,
na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi, nchi ijayo maziwa na asali.
nchi ambayo imejaa maziwa na asali. Kwa hiyo mateso ambayo unapitia, Mungu ambaye niko anasema amekutoa hapo na amekupeleka mahali ambapo utakula maziwa na utakula asali katika jina la Yesu, iwe kwako in Jesus name.
Hallelujah. Amen. I receive in the mighty name.
Mungu anaona. Haleluya.
Amen. Mstari wa 18. Nao watakusikia sauti yako,
Na wao watakusikia sauti yako, na wewe utakwenda,
nawe utakwenda wewe na wazee wa Israeli
wewe pamoja na wazee wa Israeli, kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Mungu mwenyewe, Mungu wa Waebrania amekutana nasi, basi sasa twakuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Mungu mwenyewe, Mungu wetu.
kwa mfalme wa Misri na kumwambia, Bwana wa herufi kubwa, Mungu wa Waebrania, amekutana nasi. Basi sasa tukuomba tupe ruhusa twende mwendo wa siku 3 jangwani, ili tumtolee dhabihu Bwana wa herufi kubwa, Mungu wetu. Nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri
Na mimi najua, Mungu anasema, mimi Mungu najua huyo mfalme wa Misri
hatawapa ruhusa mwende zenu.
hatawapa ninyi ruhusa mwende zenu. Mungu anasema najua kwamba huyo mfalme wa Misri, Mungu anajua chochote ambacho unapitia, yeye anajua.
La.
Na mahali ambapo umekwama, yeye anajua.
Amen.
Na jinsi ambavyo atakutoa, yeye anajua.
Hallelujah.
Lakini anamwambia Musa, anamualati mapema kwamba pamoja na mtakwenda, lakini hatawapa ruhusa. Hilo najua. Kwa nini?
Anasema nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hatawapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu.
Sikiliza. Mungu mwenyewe anasema pamoja na mtakwenda pamoja na wazee, mkimwambia Farao yote hayo, lakini hatawapa ruhusa mwende, hata kwa mkono wa nguvu hamtaenda. Kwa nini?
Anasema nami nitaunyosha mkono wangu.
Sikiliza. Mungu anasema pamoja na kwamba hatawapa ruhusa hata kwa mkono wa Mungu wa nguvu, Ila kwa mkono wangu nitakapounyoosha.
Haleluya. Nami nitaunyosha mkono wangu
Nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake.
na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote nitakazofanya kati yake.
Haleluya.
Amen.
Mungu anapotupima anatuangalia, je, tunampenda? Mungu mwenyewe akamwambia, je, Simioni Petro wanipenda? Swali hilo lilikuwa gumu sana kwa Simioni Petro. Mara ya kwanza, mara ya pili, Mungu anampima imani. Simioni Petro, je, wanipenda? Mara ya pili, Simioni Petro mwenyewe anashtuka, anamwambia, la, Bwana wangu, wewe wajua jinsi ninavyokupenda. Hakujua Mungu swali lake lilikuwa linaelekea wapi. Akamuuliza kwa mara ya tatu, Simioni Petro, je, wanipenda? Ni swali gumu sana.
Kabisa.
Mtu yoyote uulizwe na baba mwenyewe, je, mzee Raymond unanipenda? Kwanza utashtuka, kwani baba kaona nini? Kwani kuna nini nimefanya? Kuna kosa lolote nini? Anaelekea wapi? Yaani wewe unatangulia kabla ya jibu lake. Haleluya.
Amen.
Ni swali gumu, usifikiri lilikuwa jepesi. Haya mambo ya Mungu ukiangalia katika roho ni magumu sana.
Kabisa.
Msifikiri ilikuwa rahisi sana kutolewa utumwani. Usifikiri ilikuwa rahisi sana wana wa Israeli mpaka kulia kilio chao kufika kwa Mungu. Mungu kuwaona na kuwaangalia ilikuwa ni gharama ya maumivu. Kuna wakati tunapitia mgumu sana. Mungu anataka gharama.
Amen.
Anaangalia hawa watu wananipenda vipi, wananitafuta kwa staili gani. Mungu anaweza kuachilia biashara kwako, aone upendo wako kwake, anakupa hitaji la moyo wako.
Kabisa.
Ulikuwa unahitaji milioni 5 ya kufungua biashara, Mungu anakupa kwa njia yoyote, mpaka we mwenyewe unashangaa, hii hela imetokea tokeaje?
Hallelujah.
Ni mpimo wa Mungu kwamba je, unampenda? Haleluya.
Amen.
Sasa ile milioni 5 uliyokuwa unaitamani, ukishaipokea, ulikuwa ni mtu wa ibada, kila asubuhi uko, mchana upo, jioni upo, watu wote walijua wewe ni mtu wa madhabahu. Lakini baada ya kupata pesa, tayari kiburi cha uzima, milioni 5, umeshajiona wewe ni tajiri, umeshajiona kwenye hiyo hela ushakuwa tajiri mkubwa sana, kila kitu kitafanyika kwa hiyo pesa. Umesahau bado Mungu anakuuliza, Mzee Raymond, unanipenda? Kwa hiyo milioni 5. Haleluya.
Amen.
Sasa hapo ndio utajua imani za watu. Je, wanampenda Mungu au la? Biashara imekuwa ni biashara. Hata kufunga duka siku ya Jumapili mtu hataki, anaona pesa itampita. Wakati alikuwa akigagaa kwenye madhabahu, wakati alikuwa analia akimtafuta Mungu kwa bidii, akimuomba Mungu, naomba nikuone, sitakuacha, na mshahara wangu wa kwanza utakuwa ni wa kwako. Usifikiri hilo ni agano kati yako wewe na Mungu.
Amen.
Ndio maana Mungu anasema ukiweka agano na yeye usije ukalisahau. Haleluya. Ndio maana anasema andika njozi hii. Usifikiri alikuwa haelewi. Haleluya. Mshahara wa kwanza nitakupa. Mungu anakuuliza, Mzee Raymond, unanipenda? Kazi hapo. Chekishia mshahara utakapotoka wa kwanza, Mama Vero.
Kazini sina pochi, sina viatu, nauli ya mwezi mzima. Yaani tayari umetoka kwenye formula ya Mungu na mpango uliokubaliana nao. Wewe unafikiri tunapomsoma Ana, alilia mbele za Bwana, akajimimina mbele za Bwana, akajiachilia mbele za Bwana, akaweka agano, akasema Mungu, ukinikumbuka mimi mjakazi wako na kunipa mimi mtoto wako, mtoto mume, ndipo nitamtoa kwako siku zote akutumikie. Ni neno gumu sana kwa Mungu, lakini Mungu analiangalia neno lake apate kulitimiza. Sasa unapokubaliana na Mungu, makubaliano ndio yanaleta majibu kwako. Agano. Haleluya. Ndio ujue Mungu ni Mungu, anakumbuka agano lake kuliko chochote. Ana alipata mtoto akupata. Alipompata mtoto, Biblia inasema, ukisoma Samueli wa kwanza ile kuanzia sura ya pili mpaka mwisho utaelewa. Alipompata mtoto, Biblia inasema alipoacha kunyonya ndipo alipomrudisha Shilo, akamrudisha kwenye madhabahu ya Bwana. Haleluya. Haikuwa rahisi, lakini cheki lile agano lilivyodumu mbele za Bwana. Mungu amepotea Israeli, lakini Mungu kupitia agano na Ana anaanza kudili na Samueli badala ya Eli. Maana taa ya Eli ilikuwa imezimika, taa ya Samueli ikaanza kuwaka. Mungu akaanza kuita, akaanza kuzungumza na Samueli, wakati Samueli hajamjua Mungu bado. Tunamhitaji mtu wa kutupa maelekezo. Pamoja na Eli taa imezima, lakini bado alimjua Mungu na alijua hii ni sauti ya nani? Alijua ni sauti ya Mungu. Mara ya kwanza hakujua. Mara ya pili Samueli anaitwa na Mungu. Samueli, Samueli. Anaenda kwa Eli, anamwambia Bwana, umeniita? Anasema sijakuita, kalale. Mara ya tatu Eli akajua hii si sauti ya kawaida, huyu ni Mungu. Akamwambia atakapokuita sema mimi hapa Bwana, niko hapa mtumwa wako kusikia kutoka kwako. Ndipo Mungu akaanza kuzungumza na Samueli, akumtokea. Haleluya. Hakuna aliyemuona Mungu uso kwa uso, msidanganywe. Ni nguvu za Mungu ndizo tunazoweza kumuona Mungu kwa maono, kwa ndoto, kwa uwepo wake. Mungu waga yupo. Haleluya. Haleluya. Akasema na Samueli kwenye njozi na sauti anaisikia live, akampa maelekezo. Sikia mtu ambaye alikuwa na Mungu anatembea naye, asubuhi akamwangalia Samueli sana, akajua huyu kuna kitu. Akamwambia usinidanganye na usinifiche, hamna shida yoyote, hata kama ni neno baya kwangu, mimi niko tayari, wewe sema. Ndipo Samueli akazungumza na Eli, akaanza kufundishwa namna ya kutembea na Mungu. Haleluya. Na kufata sauti yake. Kwa hiyo tuko hapa kwa sababu tunamhitaji mtu wa kutupa maelekezo. Mtu yoyote ukiona hana baba wa kiroho wa aina yoyote, maana hata kwenye ulimwengu wa giza nako kuna watu ambao wanakupa wewe maelekezo. Haleluya. Lazima tuwe na mtu wa kutupa maelekezo. Ashukuriwe Mungu, Mungu mwenyewe anatupa maelekezo kupitia mtumishi wake aliyemweka mbele yetu kuwa kielelezo kama Mungu kwenye madhabahu hii. Haleluya. Kwa hiyo lazima tusikilize sauti ya Mungu, kile ambacho anazungumza na sisi kila siku. Haleluya. Sikuwa huko, lakini kwa sababu ya sauti ya Mungu ndio maana tunaongea. Haleluya. Akasema nenda kawaambie mimi niko ndio niliyekutuma kwao, na nitawatoa hapo, nitawapeleka sehemu ambayo imejaa maziwa na asali, na huko ndiko mtaishi kwa raha. Haleluya.
Ni maneno mazuri lakini yana gharama ndani yake. Tunaposema pokea uponyaji, pokea uzima, nenda ukabarikiwe, nenda ukainuliwe, ni gharama kuipokea ile sauti na kuitii na kuiamini. Imani ndio jukwaa peke yake linaloweza kutengeneza muujiza wako. Haleluya. Imani. Ndio maana tunatakiwa kile tunachofundishwa, tunachoelekezwa, tunachoambiwa, tukichukue, tukifanyie kazi ili tumuone Bwana kwenye maisha yetu. Maelekezo yanatoka Adamu, nipo ambaye niko, ametutuma. Nenda kawaambie, nendeni sasa, na huko ninakowapeleka kuna maziwa na kuna asali.
Haleluya.
Ehe, mstari wa ngapi?
Tuelekea mstari wa 19. Nasema, nami najua ya kuwa huyo mfalme wa Misri hata wapa ruhusa mwende zenu, la hata kwa mkono wa nguvu. Nami nitaunyoosha mkono wangu na kuipiga Misri kwa ajabu zangu zote
Ehe.
nitakazozifanya kati yake. Kisha baadaye atawapa ruhusa kwenda, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu, hamtakwenda kitupu. Lakini kila mwanamke ataomba kwa jirani na kwa huyo akaaye naye nyumbani vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu na mavazi, nanyi mtawavika wana wenu na binti zenu, nanyi mtawateka nyara wa Misri.
Haleluya.
Amen.
Huyo ndiye Mungu kwenye maisha yetu.
Amen.
Anasema hamtatoka patupu. Na mwaka huu tumeambiwa kwamba hatutatoka patupu. Lazima mwaka huu tunapouama kwenda mwaka mwingine, tutatoka na mali zetu, tutatoka na nyumba zetu, tutatoka na wake zetu na waume zetu, tutatoka na watoto wetu, tutatoka na wazee wetu, tutatoka nao, hatutawaacha nyuma, kwa sababu ndiyo kauli mbiu ya madhabahu mwaka huu.
Amen. Yeah. Amen. Amina kubwa. Thank you, Jesus.
Haleluya.
Amen.
Mungu anasema hamtatoka patupu.
Asante Yesu.
Wale wale adui zenu ndio watawapa vyote hivyo.
Amen.
Watawapa dhahabu, watawapa fedha, watawapa hata kila ambacho mtahitaji, mtachukua kwao.
Amen.
Ni wakati wa kutoka na haki zetu. Haleluya.
Amina kubwa.
Hatutazika maana yake, kwa sababu tumeambiwa tutatoka na watoto wetu.
Amina. Amina.
Mama Veda, si ni sawa? Hatutazika, tutatoka na mali zetu, tutatoka na vitu vyetu vyote.
Amen. Amina. Yote.
Ina maana tutatoka tukiwa na utajiri wetu, tutatoka tukiwa na heshima zetu, hatutatoka patupu.
Amen. Amina.
Elewa, ni neno. Haleluya. Na ni neno la madhabahu mwaka huu, au mmelisahau?
Amina kabisa.
Na tuko tu mwezi wa ngapi? Wa tatu.
Watatu Yesu.
Haleluya.
Amen.
Lazima tutatoka na haki zetu. Hiyo ni ahadi ya Mungu kwetu.
Asante Yesu. Amen.
Kwa mkono wa Mungu tutashinda. Huo ni mkono wa Mungu tu.
Amen.
Hapo bado hajafanya ishara yoyote. Haleluya.
Amen.
Maana kwa mkono wake tu kila jambo linawezekana.
Amina kubwa.
Wakati nikisoma ili andiko nikakumbuka huaga tukisafiri, maombi ya Baba huaga yako hivi: Baba, katika jina la Yesu tunaondoka sasa, tandaza kiganja chako na gari lipite kwenye kiganja chako. Mimi ombi lilikuwa linanipa kutaka kulifahamu.
Amen.
Unajua sisi kama watumishi tunataka kujua, alafu sikuwahi kumuuliza. Haleluya.
Amen.
Si kwamba sijui hayo maombi na si kwamba yalinishangaza, lakini nataka kuijua undani wa hilo ombi. Tandaza kiganja chako. Kumbe bila mkono wa Mungu hatuwezi kupita popote.
Kabisa.
Bila mkono wa Mungu huwezi kupata chochote. Yaani wewe ni empty, sifuri. Ni kufa tu.
Kuliko baki. Yaani unatembea uko hai lakini umekufa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo ili andiko likanipa nguvu. Haleluya.
Amen.
Fungua hiyo hiyo Kutoka 6:6.
Amen.
Anasemaje?
Kutoka 6:6. Basi waambie wana wa Israeli,
Basi waambie wana wa Israeli,
mimi ni Yehova,
mimi ni Jehova,
nami nitawatoa ninyi mtoke chini ya mizigo ya Wamisri,
na mimi nitawatoa mtoke kwenye mizigo ya Misri,
nami nitawaokoa
na mimi Mungu nitawaokoa na utumwa wao,
na utumwa wao, nami nitawakomboa
na mimi Mungu nitawakomboa.
kwa mkono ulionyoshwa,
Amesema kwa nini?
kwa mkono ulionyoshwa.
Hakuna njia yoyote unaweza kupita ila kwa mkono wa Mungu ulionyooshwa.
Hallelujah. Yeah.
Kwa mkono wa Mungu ulionyooshwa.
Yes. Sema kwa mkono ulionyoshwa na kwa hukumu kubwa.
Na kwa hukumu kubwa.
Yes. Nami nitawatwaeni kuwa watu wangu.
Haleluya.
Asante Yesu.
Mungu anasema nitawatoa huko Misri ambako amewashikilia kwenye utumwa, kwenye mateso, kwenye kubeba tofali, nitawatoa huko kwa mkono wangu ulionyooshwa.
Amen.
Haleluya. Tunamhitaji Mungu atutoe kwa mkono wake. Kwenye shida na mateso ulionayo, yuko Mungu atatutoa katika jina la Yesu.
Amen. Yes. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa tuone katika uso wa Mungu.
Amen.
Mungu anajidhihirishaje kupitia uso wake?
Amen.
Nataka tujue jinsi Mungu anavyoongea na lugha za kibinadamu kwa kupitia mifano. Haleluya.
Amen.
Kupitia uso. Mwanzo 4:14.
Amen. Mwanzo 4:14. Tazama umenifukuza leo
Tazama umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
katika uso wa ardhi. Nitasitirika mbali na uso wako,
nitasitirika mbali na uso wako,
nami nitakuwa mtoro
na mimi nitakuwa mtoro
na mtu asiye na kikao duniani.
na mtu asiye na kikao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye
Hata itakuwa kila anionaye.
ataniua.
Kaini anamwambia Bwana baada ya kumuua ndugu yake Habili, Mungu anamfukuza. Akamwambia Mungu, hii adhabu ni kubwa sana, nitasitirika wapi kwenye huu uso wa ardhi? Haleluya.
Amen.
Hebu rudia juu kidogo ili kuna mtu hapa aelewe.
Mstari wake wa 9. Bwana akamwambia Kaini,
Bwana akamwambia Kaini,
yuko wapi Habili ndugu yako?
yuko, sikiliza, nataka ujue jinsi ambavyo Mungu anajidhihirisha kwetu. Kaini anaulizwa na Mungu mwenyewe kwa sauti. Hakumuona uso. Sauti ya Mungu ilisikika kwa Kaini.
Amen.
Mungu anamwambia, yuko wapi ndugu yako Habili?
Akasema, sijui, mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Akasema, sijui. Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu?
Bwana akasema, umefanya nini?
Bwana akasema, umefanya nini?
Sauti ya damu ya ndugu yako
Sauti ya damu ya ndugu yako
inanililia kutoka katika ardhi.
inanililia kutoka kwenye ardhi.
Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi.
Basi sasa sikiliza, Mungu anaanza kuzungumza na Kaini, anamwambia kuanzia sasa umelaaniwa kwenye ardhi. Haleluya.
Amen.
Na tuliona hata kwa baba yake Adamu, Mungu anamwambia ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Na Kaini anaambiwa ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Nataka unapokwenda mbele za Bwana, mwambie Bwana, yamkini ardhi imelaaniwa kwa ajili yangu, Anza kubadilisha matamko yaliyotamkwa kwenye ardhi, ili unapotembea uone baraka.
Kabisa.
Ndio maana tulikuja tukaoshwa miguu. Maana yake ni kutakaswa, utakaso. Utakapotembea kwenye ardhi, ardhi ikukubali.
Amen.
Kuna mahali ukifika ardhi inakukataa.
I say.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahali ukifika hata ukinunua ardhi huwezi kuijenga, imekukataa.
I say.
Anasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako. Naomba Mungu yoyote hapa kati yetu ambaye anafanya kazi kwa ugumu wowote, Mungu akutakase hiyo ardhi ili ufanikiwe katika jina la Yesu.
Amen. Amen. Amina kubwa.
Ni wakati wa Bwana kututendea mema.
Amen. Amen.
Alvin, ni neno hilo. Hii ibada ni ya kwako.
Amen.
Elewa hivyo. Ehe.
Asa basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi
Basi umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofungua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
iliyofumbua kinywa chake, ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako.
Ndio maana tukasema lazima mikono yetu itakaswe kwa kutiwa mafuta.
Amen.
Yamkini kuna laana yoyote ya damu iliwahi kumwagwa kwenye familia yako, kwenye ukoo wako, kwenye nchi yenu, chochote.
So.
Kuna baba wa baba yako, wa babu babu yako aliwahi kufanya kitu kama hicho. Leo tunarithi. Usijitie nguvu na moyo ukaja mbele za Bwana bila kukataa hivyo vitu.
Yes.
Utaomba na kuomba, utafunga mpaka vidonda vya tumbo. Lazima utoe tamko kama lililotoka, uzungumze na vile vitu vinavyotesa maisha yako.
Hallelujah. Woo! Amen.
Haleluya. Kwani hatujaona waombaji wanaomba masaa 24 lakini wamekwama?
Amen.
Hujaona watumishi wa Mungu wanahubiri mpaka wanaruka juu ya bati, lakini hawajawahi kupata watu zaidi ya 10, 20. Mimi mwenyewe nashughulika sasa hivi na madhabahu. Kila mlima uliosimama hapa lazima ung'ooke.
Amen.
Hatuwezi kule watu wanakuja wanaondoka, haiwezekani.
Amina. Kabisa.
Tunamwabudu Mungu wa kweli, alafu watu wanakuja hawa?
Yes.
Hapana. Tunahitaji Mungu aintervene hapa, aonekane hapa.
Amen.
Tumuone Mungu hapa akifanya matendo yake makuu.
Amina kubwa.
Yamkini kuna chochote kilifanyika kwenye ardhi ikawa kama mlima. Anasema yoyote utakaowaambia mlima huu ng'oka, wala asione shaka, ule mlima utaondoka.
Ndio. Amen.
Sasa ni nini kinachozuia watu hawa wasiwepo? Ndio ile Mungu anamuuliza Simioni, wanipenda? Hatujafika ile selusi ya kumpenda Mungu ili aonekane.
He said.
Haleluya.
Amen.
Je, wanipenda? Mpaka akasikia hasira. Hakujua kwamba kuna siku atamkana mara tatu, jogoo atawika mara tatu. Yaani alimuita mara tatu akionesha kwamba utashinda lakini utanikana. Haleluya.
Amen.
We waza, walikula mikate, waliona ishara na maajabu, walifanyiwa mambo mengi mema mazuri, lakini siku alipofika kukamatwa, kila mmoja alipita chocho yake, hawakumuona tena. Haleluya.
Amen.
Bali kuna mtu ambaye aliitwa mara tatu, yeye alifuata nyuma nyuma, pamoja na hofu na mashaka, lakini akasema sitakuacha.
Hallelujah. Yeah. Amen.
Akawa anajibanza, wakikaa watu wanaangalia yale aliyokuwa anayasema ni kweli. Anaona anasukumwa, anajiuliza, huyu jamaa si alikuwa na uwezo hata wa kumwambia pepo kifafa amtoke huyo mtu, kwa sababu si yeye aliyotenda dhambi bali wazazi wake, alafu lile pepo kifafa likatoka. Mbona hawezi kufanya hapa? Haleluya.
Amen.
Akataka ajue. Ndio watumishi wa leo, wanafunzi wa leo tulionao hapa tu, neno kidogo tu Linaweza kukutoa kanisani. Neno dogo tu. Ndio Mungu anauliza, je, wanipenda? Baba, baba, nitakuwa na wewe baba. Unakatiwa passport ya kusafiria. Passport. John Makoe alikatiwa passport ya transport ya nje ya nchi. Alivyokatiwa tu na ndivyo alivyoondoka mazima. Wengi walitendewa makuu hapa. Wako wapi? Waliponywa HIV. Nina ushuhuda. Wale mabinti, yule aliyokuwa Morogoro unamjua, aliponywa HIV hapa, akapata mume hapa, miaka 55 anaolewa na anazaa mtoto hapa, lakini aliondoka. Je, wanipenda? Tuache unafiki mbele za Bwana. Tuache kujipendekeza mbele za Bwana.
Amen.
Tuache kujionyesha kama tumekubalika sana.
Amen.
Tenda wema, fanya ya Mungu.
Amen.
Alafu Mungu akuonekanie.
Amen.
Sio unamuona baba unakimbia kimbia kama kichaa uonekane wewe ni wa maana. Acha hivyo. Rudi mbele za Bwana, shuka mbele za Bwana, piga magoti kwa Bwana, alafu uone Bwana atakavyokuinua.
Yeah.
Najipendekeza alafu kesho mnatuacha tu hapa kama nani, hatuaje kabisa. Mnakaa kibarazani mnatuzungumza sisi ambao leo mnasema, ha mama, asante unatufundisha vizuri, lakini kesho unageuka. Je, wanipenda?
I say
Haleluya.
question.
Upendo wa kweli unajulikana. Ni mtu ambaye ameamua kujikana.
Kabisa. Yeah.
Hawa wote wazee wetu wote hao wako hapa kila siku, kutokee jua kutokee mvua, waseme wasiseme, wako. Kwani hawayasikii? Kwani hawaambiwi? Na wao wanasikia, lakini masikio yao wameamua kuya. Aliyekuleta hapa ni Mungu. Tumikie Mungu kwa nguvu zako. Tafute Mungu kwa bidii maadamu anapatikana. Mungu ataonekana kwako. Je, wanipenda? Walimwacha wakakimbia walipoona amekamatwa. Leo tu baba afiche haya magari, alafu ajidai hana hata mia, na kuambia kuna watu hapa hatutakuwa nao. Yaani tujidai hatuna hata. Na ukitaka kupima, mwangalie mtu anayepewa nauli kila siku ya kuja kanisani kwenda na hata siku moja hawezi kujileta mwenyewe. Ndio utajua kwamba wako kwa ajili ya nini. Sijui unanielewa? Je, wanipenda? Siku nauli ikikosa, huyo mtu haji kanisani, anatafuta hela ya familia yake. Ndio hapo utajua huyu mtu niko naye au siko naye. Haleluya. Hajiulizi kwamba sadaka imetoka shilingi ngapi na mimi nimepewa shilingi ngapi, kila siku ninapewa hela, hata leo nijiongeze. Hakuna. Je, wanipenda? Moyo wa Mungu utauona tu. Haleluya. Mungu bado anatupenda. Mungu anatupenda sana. Tumpende Mungu, tupende madhabahu ambao kila siku inatutendea mema.
Amen.
Hizi gharama hatuwezi kuzimudu za kuendesha huduma hii asubuhi mpaka jioni, na muda wetu hamna anayeweza kuulipa. Nilikuwa na tafakari siku ya Jumapili, unajua ameona watu mpaka saa 2.
See.
Sasa unawaza ni moyo wa nani akae mpaka saa 2 usiku, alafu nikuulize wewe ambaye ulimuona baba, ulimpa shingapi? Sijui unaelewa wito ulio ndani, alafu unaenda na neno linasema usimuone nabii bila kitu.
Kabisa.
Tunashindwa hata Dunia. Sauli akamwambia kijana kwamba tutaendaje kwa huyo mwonaji, hatuna chochote. Kwa nini? Anajua formula. Akamwambia mimi nina senti 2 hapa, we twende kwa mwonaji.
Hallelujah.
Leo yupo. Wanafika. Samueli naye ameshaelezwa kwamba kuna mtu atakuja. Mungu hawezi kuonana na wewe mikono mitupu. Ye mwenyewe amesema usije nyumbani kwangu mikono mitupu.
Amen.
Kwa nini tunamwendea nabii kiholela kama tumemzoea sana? Na kusaidia wewe sio mimi. Na kama hauna kamuone kabisa ndani hauna. Hiyo sio shida, kwa sababu ukimuona kuna neno lako. Mbona Sauli ameambiwa haukuwekewa wewe sehemu yako? Wakati meza ile haikumuhusu Sauli, lakini kumbe Mungu alimchagua jinsi alivyo.
Hallelujah.
Na uchafu wake. Haleluya.
Amen.
Tunatakiwa tujue. Akaambiwa sehemu yako kuwekewa wewe. Akapandishwa.
Hallelujah.
Akashangaa. Meza imeandaliwa alafu yeye amekaa karibu na nabii ambaye ni Samueli.
Hallelujah.
Mwenyewe bado anashangaa shangaa, anaambiwa kula. Amemaliza kula, anapandishwa sehemu ya heshima, sehemu ya juu. Lala, asubuhi na mapema nitakufuata. Nabii anamfuata. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa na kitu mkononi. Tuna nini tunapokuja mbele za Bwana? Tuna 1000, tuna 500, sawa. Lakini lini umesema nitakwenda kwa baba yangu kuonana naye nikishika chochote? Bibi Sandra ananisurprise sana. Ananieleza mambo yake, afu mwisho sasa sikiliza jibu la mwisho. Siwezi kumuona baba bila kitu mkononi. Naambia hakuna, twende nikupeleka. Hapana, mpaka niwe na chochote. Kwa nini? Ameshika fundisho. Sisi tunakuja tu. Mtumishi wa Mungu huyu ametoka Bukoba na mkewe na watoto wake. Yuko hapa. Amekuja kwanza. Siku tu anatuona hivi pa, ninao sadaka yangu kabla sijafanya chochote wala kuongea chochote. Wamepiga magoti, wameleta sadaka yao. Wametoka mbali. Hawana kitu cha maana cha kusema labda ni matajiri. Lakini walicho nacho wameona inapendeza kuja mbele za Bwana, tumeshika chochote kitu. Haleluya. Huyo ndiye Mungu na tutamuona kama tutafanya hivyo. Haleluya. Haleluya. Lazima ili tutoke na kitu, ili tutolewe tuliponasa, kuna jambo lazima tulifanye mbele za Bwana. Haleluya. Haleluya. Ni maumivu. Sikiliza. Kuna wakati hatuna chochote, Alvin. Lakini angalia Paulo na Sila wako gerezani, sadaka yao ilikuwa ni kumsifu Bwana. Wakamsifu Mungu, wakamwimbia Mungu, milango ikafunguka kwa kusifu tu. Haleluya. Kuna mama mmoja Arusha ameniambia, mimi sijamuona baba, lakini kwa kusikiliza tu mahubiri yake hapa nilipo, mme wangu alifukuzwa kazi kwa maombi tu ya kwenye simu, kwenye YouTube yamemfungua mme wangu kwa mahubiri yenu tu. Sasa hivi niko hapa dukani, nimeweka simu yangu nasikiliza mahubiri yenu. Kila siku nafanywa upya. Nina daftari pembeni na Biblia. Mkifundisha nasoma. Nikija hapo ni kutimiliza tu kile ambacho nimekisikia na kukipokea. Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Ulisikia redioni ukaja, lazima Bwana akutane na wewe. Ulisikia popote, Kwamba habari njema ya madhabahu hii lazima Mungu akutendee. Haleluya. Kwa mkono wa Bwana tutafanya makuu. Haleluya. Kwa mkono ulionyooshwa Israeli wakakombolewa. Haleluya. Ehe.
Anaendelea kusema. Akasema, umefanya nini? Sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Basi sasa umelaaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake ipokee damu ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa mtoro, mtu asiye na kikao duniani.
Mstari wa ngapi? Ehe.
Naenda mstari wa 13.
Ehe.
Kaini akamwambia Bwana wa herufi kubwa,
Kaini akamwambia Mungu mwenyewe,
adhabu yangu imenikulia kubwa,
adhabu hii imenikulia kubwa, haichukuliki.
haichukuliki. Tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi,
Tazama, umefukuzwa leo katika uso wa ardhi,
nitasitirika mbali na uso wako,
nitasitirika mimi mbali na uso wako,
nami nitakuwa mtoro
na mimi nitakuwa mtoro
na mtu asiye na kikao duniani.
na mtu asiye na kikao duniani.
Hata itakuwa kila anionaye
Na hata itakuwa kila anionaye ataniua.
ataniua. Bwana akamwambia,
Bwana akamwonea huruma akamwambia,
kwa sababu hiyo yeyote atakayemuua Kaini
kwa sababu hiyo yoyote atakayemuua Kaini
atalipizwa kisasi mara saba.
atalipizwa kisasi mara saba. Hapo nikaangalia, unajua nikapita sana, nikaona kwa Lameki ni mjukuu wake, na yeye akaita Ida na Sila wake zake, akawaambia nilimuua mtu kwa kumchubua majeraha. Nikasema hapo tena nimepata somo. Haleluya.
Amen.
Roho ya uuaji inarithi. Haleluya.
Amen.
Mjukuu hajajulikana kama aliwahi kuua. Anajitambulisha kwa wake zake kwamba niliua mtu, na hii dhambi kwangu mimi ni kubwa sana. Yaani hata atakayemlipizia Kaini mara saba, basi mimi itakuwa mara 7 70 dhambi yangu itakavyohesabiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mkono wa Mungu peke yake na uso wake uende na sisi siku zote za maisha yetu.
Amen. Amen.
Anasema nitasitirika wapi mbali na uso wako?
Say.
Maana kila atakayeniona lazima ataniua.
Say.
Haleluya.
Amen.
Hii somo sikiliza vizuri tu. Nenda 33 mstari wa 10.
Mwanzo 33.
Mstari wa 10.
Amen.
Natamani niende tu taratibu, tutakapoishia tutaendelea. Ehe.
33 mstari wake wa 10.
Anza wa 10, wa 10.
Yakobo akasema,
Yakobo akasema,
sivyo, kama nimekubalika machoni pako,
sivyo, kama nimekubalika machoni pako, tafadhali
tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu.
upokee zawadi yangu mikononi mwako.
Iwapo nimeona uso wako kama kuona uso wa Mungu,
Iwapo nimeuona uso wako kama kuona uso wa Mungu, ukapendezwa nami,
ukapendezwa nami. Pokea tafadhali mbaraka wangu
pokea tafadhali mbaraka wangu
ulioletewa kwa sababu ya Mungu,
ulioletewa kwa sababu ya Mungu.
ulioletewa kwa sababu Mungu amenineemesha,
Kwa sababu Mungu amenineemesha,
na kwa sababu ninavyo vingi,
kwa sababu mimi ninavyo vingi.
ninavyo hivi vyote. Akamshurutisha,
Akamshurutisha naye akapokea.
naye akapokea.
Ehe.
Kisha Esau akamwambia,
Kisha Esau akamwambia,
twende zetu tusafiri.
twende zetu tusafiri. Hebu weka koma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza ukaiona hii habari kama ni mpya, kwa sababu nimeanzia chini. Ndio maana tunaambiwa tusome neno. Tunaona wakati Yakobo ametoka sasa kwa Wake sasa anarudi kwenye nchi yake, lakini anakwenda kukutana na ndugu yake ambao walitengana kwa sababu ya kuuziwa uzaliwa wa kwanza. Ulikuwa ni ugomvi mkubwa sana kati ya Esau na Yakobo. Sasa Yakobo anarudi kuonana na ndugu yake, na Yakobo akaogopa sana kukutana na ndugu yake Esau, kwa sababu alijua bado Esau ana ile hasira ya kumuua ndugu yake. Lakini kumbe sivyo. Bwana kama alivyoweka agano na Mungu kwamba Mungu ukinibariki safari yangu ninayoielekea, ukinibariki nitakaporudi nitakujengea hapa nyumba yako ya kuabudiwa. Mungu akatenda sawa na agano aliloagana na Yakobo. Sikia, agano lina nguvu na mapatano yanaleta majibu. Na kweli Mungu akaanza kutembea na Yakobo wakati amekutana na ndugu yake uso kwa uso. Wakati Yakobo anatetemeka, anamwambia ndugu yake, pokea mibaraka yangu ndugu yangu. Hebu nisomee hapo, kuna kitu nataka tupapate hapo.
Hapa anasema Yakobo akasema,
Yakobo akasema, sivyo,
sivyo, kama nimekubalika machoni pako,
kama nimekubalika machoni pako, tafadhali
tafadhali upokee zawadi yangu mkononi mwangu,
upokee zawadi yangu mikononi mwako.
iwapo nimeona uso wako kama ukuona uso wa Mungu.
Sikiliza, Yakobo anamwambia Esau kwamba kama nilivyoona uso wako ni kama nimeuona uso wa Mungu, akiwa anatetemeka.
Amen. Anasema ukapendezwa nami. Kama nimeona uso wa Mungu ukapendezwa nami. Pokea tafadhali, mbaraka wangu ulioletewa kwa sababu Mungu
Pokea tafadhali mbaraka wangu ulioletewa, kwa sababu Mungu amenineemesha, si mwanadamu.
amenineemesha. Na kwa sababu
Mungu amenibariki, Mungu amenipa utele.
Amina kubwa. Thank you Jesus.
Nimerudi kwako nikauona uso wako, mimi nimebarikiwa.
Amen.
Pokea hii zawadi.
Amen.
Anamshurutisha ndugu yake. Hakuna aliyempenda Mungu, Mungu akamwacha patupu. Hakuna.
Amina, amina kubwa. Anasema kwa sababu Mungu amenineemesha na kwa sababu ninavyo hivi vyote, akamshurutisha,
Akamshurutisha na yeye akapokea.
naye akapokea. Kisha Esau akamwambia,
Kisha Esau naye akafungua kinywa chake kwa mara ya kwanza kukutana na ndugu yake, akamwambia, Mungu ni Mungu wa mapatano.
haleluya, akamwambia twende zetu. Amen.
Akamwambia,
Akamwambia twende zetu tusafiri,
twende zetu tusafiri, na mimi Esau nitakutangulia.
nami nitakutangulia.
Sikiliza, Esau amenyang'anywa uzaliwa wake wa kwanza, anataka aurudishe uzaliwa wake wa kwanza. Formula. Ghafla jamaa akashtuka. Haleluya.
Amen.
Akamwambia, twende zetu ndugu yangu, ila mimi nitakutangulia.
Akamjibu, Bwana wangu anajua ya kuwa watoto ni wachanga, tena kondoo na ng'ombe nilionao wanyonyesha.
Bwana. Haleluya. Yakobo akaepa, akamwambia, sikia ndugu yangu, wewe bwana wangu. Anamuita bwana wangu. Ameshuka Yakobo akimtazama ndugu yake, anauona ukuu ndani ya ndugu yake, kwa sababu Bwana amemtendea mema, Amemneemesha.
Amen.
Haoni tena haja ya uzaliwa wa kwanza wa cheo. Anaangalia uzaliwa wa kwanza wa haki kwenye maisha yake. Haleluya.
Amen.
Tunaweza kuzaliwa uzaliwa wa kwanza, lakini haukusaidii kitu. Tamani Mungu akupe uzaliwa wa kwanza wa cheo mbele za Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amina kubwa.
Anamwambia, ndugu yangu, ndugu yangu, mimi hapa bwana wangu nina watoto wachanga, wanyama wananyonyesha, wanaenda taratibu, kwa hiyo sitaweza kuambatana na wewe. Wewe nenda tutangulia. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Uzaliwa wa kwanza unarudi kwa mwenye uzaliwa wa kwanza, lakini kwa cheo, haleluya, na haki inarudi kwa Yakobo.
Amen. Amen.
Uzaliwa wa haki.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Anamwambia we tangulia tu, mimi tayari Bwana ameshanibariki, nina vinono, nina kila kitu, wewe tangulia.
Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Esau anaendelea kusemaje?
Anasema hawa wanyama wakiharakishwa siku moja watakufa wote.
Yakobo anamwambia Esau,
Tafadhali bwana wangu, na apite mbele ya mtumwa wake,
tafadhali bwana wangu, na apite mbele ya mtumwa wako,
nami nitawaongoza polepole
na mimi hawa wanyama wangu nitawaongoza pole pole.
kwa kadiri ya mwendo.
Anayetaka kuwa mkubwa na awe mdogo. Haleluya.
Amen.
Usibishane bishane, wewe si mtu wa wakati huu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kukaa na kuanza kulumbana, wacha waongee, wakimaliza wewe ni neno moja tu, mbarikiwe na Bwana.
Amen.
Alafu umezima moto uliokuwa unachochewa, na wewe ukiuchochea ule moto si utaendelea kuwaka, utakulipua. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuzima mioto ambayo inatuteketeza sisi kwa kumkosa Mungu wetu. Tuwe wajanja kama nyoka, wapole kama ua.
Amen. Amen. Anasema nami nitawaongoza polepole kwa kadri ya mwendo wa wanyama walio mbele yangu, na kwa kadri ya mwendo wa watoto, hata nitakapofika kwa bwana wangu huko Seiri. Esau akasema,
Esau akasema,
nikuachie
nikuachie
basi baadhi ya watu walio pamoja nami. Akasema, pana haja gani? Na nione kibali tu machoni pa bwana wangu. Basi Esau akarudi siku ile ile akishika njia yake mpaka Seiri. Yakobo akaendelea mpaka Sukothi.
Haleluya.
Amen.
Tumemwona Bwana ambaye ametembea na Esau na Yakobo, wamebarikiwa na utele.
Amen. Amina kubwa.
Isaya 59.
Amen. Isaya 59 mstari wake wa kwanza. Tazama, mkono wa Bwana wa herufi kubwa haukupunguka,
Tazama, mkono wa Bwana Mungu mwenyewe haukupunguka,
hata usiweze kuokoa,
hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Amen. Lakini maovu yenu
Lakini maovu yenu
yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu,
yamewafarakanisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu.
na dhambi zenu zimeuficha uso wake msiuone.
Haleluya!
Amen.
Dhambi zetu zimeuficha uso wa Mungu tusiuone.
Hata hataki kusikia.
Haleluya! Mungu anaongea na sisi kwa ishara.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa uso wake, kwa dhambi tunazotenda, anasema atauficha uso wake hata tusimuone. Isaya 59 mstari wa kwanza na wa pili huo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mgeukie jirani yako mwambie hatuna neti hapa.
Hatuna neti hapa.
Mwambie nimebarikiwa kukuona mpenzi wangu.
Nimebarikiwa kukuona mpenzi wangu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani kwenye nguvu ya Mungu ya neno, alafu mtu anasinzia. Anza kujua kabisa. Yaani uso wa Mungu kuwa na wewe ni kazi kubwa sana. Haleluya. Twende tuone macho na masikio.
Yes.
Isaya 37 mstari wa 17.
Isaya. Amen. 37:17. Tega sikio lako
Tega sikio lako,
Bwana wa herufi kubwa,
Mungu mwenyewe usikie.
usikie. Funua macho yako Bwana wa herufi kubwa,
Funua macho yako
uone, uyasikie maneno ya Senakeribu
uone, uyasikie maneno ya Senakeribu
aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai.
aliyekwenda kumtukana Mungu aliye hai.
Ni kweli Bwana wa herufi kubwa, Bwana wa wafalme wa Ashuru,
Ni kweli Mungu mwenyewe, mfalme wa Ashuru,
wafalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote
wameziharibu nchi zote na mashamba yao
na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni,
na kuwatupa miungu yao motoni.
kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu,
Kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu.
walikuwa miti na mawe.
Sikiliza, huyu Hezekia anatuma mtu kwa nabii Isaya, anampelekea taarifa ambazo zinamuumiza yeye, kwa sababu mfalme wa Ashuri anataka vita na yeye. Kwa hiyo akatuma watu kwa mtumishi wa Mungu Isaya, anamweleza. Ukisoma kuanzia mstari wa kwanza.
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
alizirarua nguo zake,
akazirarua nguo zake.
akajivika nguo za magunia.
Hapo hawajaelewa mpaka Mungu ananisemesha. Anza mstari wa kwanza.
Mstari
Mzee Veda, umeelewa? Umeelewa eh? Amen.
37 mstari wa kwanza. Ikawa mfalme Hezekia
Ikawa mfalme Hezekia aliposikia hayo,
aliposikia hayo, alizirarua nguo zake,
alizirarua nguo zake, akajivika nguo za magunia,
akajivika nguo za magunia, akaingia katika nyumba ya Bwana wa herufi kubwa.
akaingia katika nyumba ya Bwana Mungu mwenyewe. Sikiliza, huyu alikuwa ni mfalme, anararua nguo zake. Mfalme anavaa nguo za magunia, anamwabudu Mungu.
Hallelujah.
Wewe huna hata ufalme, huna hata nyumba ya kulala, huna kazi, unateswa, una mateso ya kutosha, humwabudu Mungu. Cheki mfalme anararua nguo, analala kwenye magunia, anaingia mbele za Mungu. Mfalme. Hivi unaelewa mfalme? Rais sasa tuseme Samia ararue nguo zake aingie mbele za Bwana, Mungu ataacha kuonekana?
Haiwezekani.
Sisi tu hatuna chochote, lakini tunavyojisikia, tunavyojiona mbele za Bwana, tunaenda na majigambo yetu kama yule mtoza ushuru. Mimi Bwana nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka mbele zako. Lakini mtoza ushuru akashuka akasema, Bwana unirehemu mimi mwenye dhambi.
Hallelujah.
Sasa nani Mungu atakayemwangalia?
Huyu anayeomba rehema.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli unaweza ukawa unafunga, ni kweli unaenda milimani, unasafiri kabisa kwa gharama kulipa pesa, unaenda kufunga kumuita Mungu kwa sababu hayuko ulipo, yuko huko unakosafiri.
I say.
Ni kweli unaomba, unaturutisha hadi kwenye mitandao, tunakuona unapanda milima, unaingia kwenye pango. Yaani hiyo haitusaidii sisi, inakusaidia wewe na moyo wako na Mungu wako. Kwa sababu sisi hatuna haja ya kujua. Haleluya. Ingia chumba cha ndani, uombe kwa Mungu wako, naye atakujali.
Haleluya. Tunararua mioyo yetu, si mioyo ya watu, ni ya kwako. Ingia, mzigo ni wako, usitutishe na bendera ya Israeli, kwa sababu ile bendera haikusaidii kitu, ni vazi. Au uongo Alvin nabii? Ni vazi. Inategemea unalitumiaje hilo vazi. Imekuwa kama fashion. Tupigisha sisi picha huko Duluti, huko mmekaa milimani kwenye mapango, eti tunaomba sana, yani tushtuke kanisa zima, hey, baba yuko mlimani. Sisi hapa amefunga mpaka sasa hivi yuko, lakini unajua hamna haja. Ni mioyo yetu tunaipeleka kwa Bwana. Hatuhitaji watu watuone. Mfalme anaingia mbele za Bwana. Haiti watu, haiti mashehe, haiti watu ambao watabiri. Anamfuata mtu mmoja aliyemwamini, anapeleka taarifa zake.
Amen.
Haleluya. Tunamhitaji mtu mmoja tu ambaye ataleta majibu kwetu. Ukiingia mbele za Bwana, funga, mwambie Bwana, ninapokwenda kwa nabii wako atamke jambo kwa ajili yangu, na hilo jambo liwe ni la kwangu. Nakwambia Mungu hawezi kuacha. Sasa unaturushia mitandaoni, sisi hata haitusaidii. Tupone watumishi, tunalijua neno, tunayajua maandiko, lakini bado tumekwama. Na ni watumishi wa Mungu, na wanipige hata kwenye vijembe vyao, mimi sijali, lakini tunasaidiana tupone. Na sisi kanisa hatujibosti hapa, tunautafuta uso wa Mungu.
Amen. Amina. Amina kubwa.
Hakuna haja ya kusafiri mbali kote. Njoo hapa kwenye hii madhabahu, lala hapa siku 3, funga siku 21, funga, mwite Mungu.
Yes. Amen.
Kunywa maji ndani ya siku 21, haufi.
Amen.
Haleluya. Haleluya. Tatu kavu kavu bila maji unaishi. 21 kunywa maji. Haleluya. 40 kula vitu laini laini unavyojua wewe Mungu atakavyokuchagulia wewe. Haleluya. Lakini sio ile kavu kabisa, hatutaki kufa hapa. Tunahitaji miili yetu ipate maji. Hatudanganyi na hatuwadanganyi. Hatufi. Tutafunga na Mungu atatusikia. Haleluya. Hapa hapa Mungu yupo. Msomaji wangu amepotea wapi?
Amen. Naendelea kusoma. Anaendelea mstari wa 18.
Mfalme akaingia mbele za Bwana kwenye madhabahu kutafuta uso wa Mungu.
Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru
Ni kweli Bwana, wafalme wa Ashuru, anamweleza Mungu.
wameziharibu nchi zote
Wameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao, kwa maana hao hawakuwa miungu bali kazi ya mikono yao, walikuwa miti na mawe, ndio maana wamewaharibu.
na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni. Kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu. Walikuwa miti na mawe, ndio sababu wakawaharibu. Basi sasa,
Anamwambia Mungu, basi sasa
Bwana wa herufi kubwa, Mungu wetu, utuokoe na mkono wake.
Mungu wangu, Mungu wetu, utuokoe na mkono wa mfalme wa Ashuru.
Falme zote za dunia zipate kujua ya kuwa wewe ndiwe Bwana.
Falme zote za dunia zipate kujua kwamba wewe Mungu ndiye Bwana.
Ndiwe
Anamweleza Mungu mfalme.
Zipate kujua kwamba wewe ndiwe Bwana wa herufi kubwa, wewe peke yako.
Wewe peke yako.
Ndipo Isaya mwana wa Amozi
Ndipo Isaya mwana wa Amozi akapeleka ujumbe kwa Hezekia.
akapeleka ujumbe kwa Hezekia.
Baada ya Hezekia kusimama mbele za Bwana, Isaya Mungu anamsemesha kule aliko, anapeleka ujumbe kwa Hezekia.
Haleluya. Rakaya boseke.
Anamwambiaje?
Akisema,
Akisema,
Bwana wa herufi kubwa,
Bwana Mungu mwenyewe, Mungu wa Israeli asema hivi, kwa kuwa umeniomba.
Mungu wa Israeli, asema hivi, kwa kuwa umeniomba
Sikia, Unapomuomba Mungu kwa kumaanisha, Mungu atatuma mjumbe kufikisha message kwako.
Yeah. Amen.
Na hii ndio message yako kwa Bwana. Ukimwomba Mungu akuachi.
Amina kubwa. Kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru,
Kwa kuwa umeniomba juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuri,
tamko alilotamka Bwana
tamko alilotamka Bwana katika habari zake ndio hili.
katika habari zake ndilo hili:
Sikiliza, Mungu anamjibu. Tamko alilotamka Bwana ndio hili.
Bikira binti Sayuni
Bikira binti Sayuni
anakudharau, anakudharau,
Bikira binti Sayuni anakudharau, anakudhihaki sana.
anakudhihaki sana. Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako.
Binti Yerusalemu anatikisa kichwa chake juu yako.
Ni nani uliyemshutumu na kumtukana?
Ni nani uliyemshutumu na kumtukana?
Umeinua sauti yako juu ya nani
Umeinua sauti yako wewe juu ya nani?
na kuinua macho yako juu
Na kuinua macho yako juu
ya mtakatifu wa Israeli?
ya mtakatifu wa Israeli.
Umemshutumu Bwana kwa watumishi wako, kwa kuwa umesema, kwa wingi wa magari yangu
Umemshutumu Bwana kwa watumishi wako, kwa kuwa umesema, kwa wingi wa magari yangu
nimepanda juu ya vilele vya milima,
nimepanda juu ya vilele vya milima, mpaka mahali
mpaka mahali pandani ya Lebanoni,
pandani ya Lebanoni,
nami nitaikata mierezi yake
na mimi nitaikata mierezi yako iwe mirefu
hiyo mirefu na misonobari yake mizuri,
na misonobari yake mizuri,
nami nitaingia ndani ya mahali pake
na mimi nitaingia ndani ya mahali pake palipoinuka, palipo mbali sana, msitu wa mashamba, msitu wa shamba lake lizaalo sana.
palipoinuka, palipo mbali sana, msitu wa mashamba, msitu wa shamba lake lizalo sana. Nimechimba na kunywa maji,
Nimechimba na kunywa maji, na kwa nyayo za miguu yangu.
na kwa nyayo za miguu yangu nitakausha mito yote ya Misri.
Mungu anasema kwa nyayo za miguu yake atakausha mito yote ya Misri inayokutesa, wanaokunyoshea vidole, waliokudharau, waliokucheka, wakakuona ufai, wakakuona wewe ni maskini, wakakuona utainuka tena, wakakuona ndio umeshafilisika ni basi, wakakuona duka limekwisha, wamekaa mbali wanakucheka.
So, hallelujah. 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 Yes. Ndio. Ah. Ah. Yes, sir.
Anasema yeye Mungu atapita kwa miguu yake, atakausha mito yao wale wanaokutazama vibaya, wale wanaokuonea wivu, wanaosema hauna Mungu wakati una Mungu.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes, sir.
Wewe shuka, endelea kunyenyekea mbele za Bwana, alafu utamuona Mungu kwenye maisha yako. Hautabaki yule wa chini tena.
Amen.
Anza kumuona Bwana, maana amesema hatutatoka patupu, tutatoka na vitu vyetu, tutatoka na mali zetu mamalau, tutasonga mbele na Bwana atarejesha kila kilichoibiwa na kuliwa, vitarejeshwa katika jina la Yesu.
Yes. Amen. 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 Woo. Amen.
Hatutatoka patupu, tutatoka na vitu vyetu. Huyo ndiye Mungu tunayemtumikia.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukimuomba Mungu anaonekana.
Amina.